Bado tukiendelea, wasiwasi unaongezeka katika hospitali ya Naivasha level 4 huku wagonjwa kadhaa wakizuiliwa kwa kushindwa kulipa gharama za matibabu. Familia zilizoathirika sasa zinaitaka serikali ya kaunti ya Nakuru kuingilia kati na kutoa msamaha wa madeni hayo, huku changamoto katika mfumo wa bima ya afya wa SHA zikitajwa kuchangia hali hiyo. Mwanahabari wetu Violet Auma anaangazia masaibu ya familia hizi.
Hospitali ya Naivasha level 4, baadhi ya wagonjwa wanaendelea kusalia wodini baada ya matibabu kutokana na bili ambazo hazijalipwa, hali inayoacha familia zao bila njia ya kuondoa hospitalini. Kwa Daniel Njogu, hali hii imeendelea kwa zaidi ya miezi mitatu. Dada yake Cecilia Wairimu bado anazuiliwa hospitalini baada ya kujifungua, huku bili ya shilingi 30,000 ikiendelea kuongezeka.
Mzazi ako na mzigo. Sasa hata saa ingine tunashindwa tufanye namna gani. Sasa ndio nilikuwa najiomba ni vizuri angalau muachilie, mumuachilie pia na wale wengine wako mahali pale kwa ajili hata nasi tuna uchungu kwa ajili, sio vizuri saa wote dada yako shinda akikuambia woi mlinitupa, woi mlinitupa. Sio vizuri, tunamwambia ni uwezo ambaye hatuna.
Wakati huo huo, hospitali hiyo inashuhudia ongezeko la wagonjwa na msongamano wodini. Baadhi ya familia zikiwemo za Marion Njoki zinakiri kushindwa kujiunga na mpango wa SHA kutokana na hali ngumu ya maisha. Katika eneo la Kihoto, Lucy Wamaitha pia anakabiliwa na hali kama hiyo. Binti yake anazuiliwa hospitalini baada ya matatizo ya ujauzito, huku familia ikishindwa kulipa bili ya shilingi 9,000.
Mtoto amekuwa na shida kubwa, na hata hao watu hao madaktari hawajamtibu. Nilikuwa ninatumwa madawa huko nje
Hali hii ilizua maandamano ya amani, wakazi wakilalamikia changamoto za mfumo wa SHA, msongamano wodini na ongezeko la wagonjwa wanaozuiliwa.
mpaka wa saa hii, na bili inapanda, imepanda inaelekea shilingi 200,000 na sina uwezo.
Serikali ya kaunti ya Nakuru kupitia idara ya afya imesema imekubaliana na serikali ya kitaifa kufungua ofisi ya SHA katika hospitali hiyo ili kushughulikia ucheleweshaji wa malipo. Hata hivyo, licha ya mipango hiyo, familia nyingi bado zinasalia katika hali ya kusubiri, huku mzigo wa madeni ukiendelea kuongezeka na wapendwa wao wakiendelea kuzuiliwa hospitalini.
Are the services going to change? Hiyo ndio kitu ya maana tunauliza kama wananchi. Article 43 ya Constitution inasema aje? Ina guarantee mwananchi yoyote kupata huduma bila kudhulumiwa na mtu yoyote.
Mungu nisaidie.
Violet Auma, KTN.
Mlalamishi aliyewasilisha ombi seneti kuhusu